Zaidi ya 400 katika wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya wako hatarini kukumbwa na baa la njaa baada ya ekari zaidi ya 150 za mahindi kufyekwa na askari wa maliasili wakidai kuwa wananchi hao wamelima ndani ya hifadhi ya misitu ya Isalalo.
Ufyekaji huu wa mahindi unadaiwa kufanywa katika vijiji vitatu vya Nambinzo, Itambalila na Ipapa vilivyomo ndani ya kata ya Nambinzo na askari wa maliasili kutoka wilayani Mbozi ambao waliwakusanya wanawake walio karibu na mashamba hayo na kuwaamuru kufyeka hekari zaidi ya 150 za mahindi, huku zaidi ya hekari nyingine zaidi ya 150 zikitarajiwa kufyekwa na askari hao. Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Nambinzo anasema kitendo hiki kilichofanywa na askari hao hakikubaliki na kinarudisha nyuma maendeleo ya wananchi na kuongeza umasikini.
Hii nguvu ya masikini ndio imetumika hapa, ndio mnaona heka zaidi ya 150 zilizofyekwa na zingine zinaendelea kufyekwa zaidi ya 150. Sijafurahi kitendo hiki. Zaidi ya watu 400 kuendelea mbele hawatakuwa na chakula kulingana na hali iliyopo.
Watu wa TANAPA wamefika kijijini bila taarifa ya aina yoyote na bila kunihusisha mimi au kuhusisha serikali kabisa nzima ya kijiji.
Baadhi ya wananchi ambao mahindi yao yamefyekwa wanalalamikia kitendo hicho na kwamba kinaweza kusababisha vifo.
Hasara hizi ni za mtu kujinyonga na ni watu wengi walioathirika, wengine mpaka sasa tunaongea hapa hawapo majumbani, wamekimbia. Pia mwenye shamba hili penyewe tupo hapa amekimbia, huyo anasema yupo safari tu, amekimbia.
Yani kulingana na hali ilivyo kwa sasa hivi, ukiangalia bei za pembejeo jinsi zilivyo, yani nashindwa hata kutathmini kulingana na hali kichwa ambavyo kimechoka kulingana na haya mambo jinsi yalivyo, yani jinsi ambavyo amenikuta ghafla, nimeshindwa hata kutathmini. Labda ningetulia labda kidogo niweze kunani, kwa sababu roho yani bado roho haijatulia sana sana.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Haonga ametembelea eneo la tukio na kulaani kitendo hicho, akidai kuwa baadhi ya wakulima wana miaka zaidi ya 20 wakilima eneo hilo na wengine wana hati miliki.
Hao wananchi wamelima hapa ni zaidi ya miaka 20. Kwa mfano mwenye eneo hili aliyofyekewa eneo lote linaloiona hili ni kwamba ameanza kulima mwaka 96 na hati miliki. Ningeomba serikali hizi gharama za kilimo.
Ni hekari zaidi ya 150 za mahindi katika vijiji vitatu vya kata ya Nambinzo wilaya ya Mbozi ambazo zimefyekwa kutoka katika maeneo ya mashamba. Mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.